Ni nini?
Conseil urbain ya jeunesse ni émanation ya Conseil national ya jeunesse, na hii Conseil national ya jeunesse ni structure d'appui et à caractère consultatif ya ministère ya jeunesse, na ina coordonné ma organisation, ma mouvement des jeunes, ma ASBL des jeunes na ma groupe des jeunes na kubeba plaidoyer zabo na malalamiko ku ministère de tutelle, c'est-à-dire ministère ya jeunesse au niveau national, na huku chini ni ku niveau ya mainstance zingine zote za gouvernement.
Inakuwa na parallélisme gani na ma service zingine étatique?
Bon, au fait ni structure yenye iko para-étatique, haiko ya société civile, mais ni service d'appui à l'État, service d'appui à l'autorité publique, service d'appui au gouvernement mu matière za jeunesse. Kama kuko question yenye iko liée na jeunesse, sisi njo gouvernement inapasha consulter. Kama kuko matatizo au sein ya jeunesse, ni sisi ndio tunapasha beba ile malalamiko ya jeunesse au sein ya gouvernement. Na ku niveau national tuko na ile conseil national ya jeunesse, ku niveau ya province tuko na conseil provincial ya jeunesse, ku niveau ya mavile tuko na conseil urbain za jeunesse, na ku niveau ya territoire conseil territorial ya jeunesse, hadi ku niveau communal tuko na conseil communal ya jeunesse, mpaka ku maquartier conseil locaux za jeunesse. Inatumika kama gisi nilivyosema, ni service d'appui ku nani, ni structure d'appui ku nani, ku l'État, notamment ku ministère ya jeunesse. Haiko structure ya l'État comme tel, parce que sisi wa membre wa comité hatuko wa agent de l'État, hatuko wa agent de carrière, na ndio maana hautakutaka membre wa conseil national wala provincial ya jeunesse iko na matricule wala iko na kuwa nommé, mais plutôt anakuwaka élu na maorganisation za jeunesse zenye ziko mwa ile entité yake yenye iko anatumika.
Présentement tumeobserve giza na ile imeanzia wakati kulitoka barua ya suspension ya un de vos membres, na présentement watu hawaelewi tuko ku niveau gani.
Voilà, ile ni kitu ambacho na mimi pia kinanishangaza kama kuko watu ambao wanaseme confusion au sein ya jeunesse, juu sisi tuko na règlement intérieur ambayo inaturégir, tuko na statut ambazo zinarégir conseil ya jeunesse, na mko ma article zenye ziko wazi zinasema kama kuko manquement au sein ya comité, ma mesure disciplinaire ziko bien définies. Na sisi wakati communicateur wetu Bwana Lik Lukanjila alifanya zile entorse administrative, tulikutana plus ya mara pili, tukaamua kumu suivre selon gisi règlement zetu zinasema, tukamwandikia suspension. Grief zilikuwa wazi mu mabarua, alidétourner pesa ambazo zilikuwa ziko destinées kwa kwenda kumpatie, kwenda kuangalia familia ambayo iliachwa ya bwana Pelo wa Lwanusha ambaye alifariki. Pesa zote ambazo zilikongolewa kukilio au nom ya conseil urbain ya jeunesse, yeye alienda nazo na akaenda mpaka Burundi, akafanya zaidi ya miezi 6 haiko Burundi, haiko mu terrain, hatujui tufanye nini. Kukosa adabu ambayo alio manifester kwa autorité, notamment kwangu na wengine wote, na zingine grief ambazo zilikuwa wazi, zilikuwa définies mwa ile barua yetu, ndio iliacha tumtupe nje. Et ce n'est pas une action disciplinaire, suspension iko action disciplinaire, mais ni ouverture ya dossier ambayo tulinani na tukaaccompagner na PV ya ouverture ya nani, ya action disciplinaire. Alors wakati yenye ile barua iliandikwa, kumbe wandugu ambao walikuwa washakuwa infiltrés na ambao mpaka sasa wako na kuwa manipulés, quelques jeunes, quelques membres ya comité yangu wakaenda wakajirévolter contre les décisions juu ya kudéstabiliser patient, wakajiconstituer na wale ambao ni watireur de ficelle wao ambao tunaidentifie vizuri na kuandika barua kukataa ile ambao mimi nilifanya. Baada ya pale wakuchoka, wakaingilia kwa chef de service, njo erreur ya kwanza wakamuingiza hapo, wakaenda kumuonyesha kwamba yeye iko na capacité wala iko na mandat ya kususpendre un membre élu wa structure ya ba jeune. Njo akaenda fanya entorse administrative, ananiandikia mimi demande d'explication tena ku grief zetu tulikuwa tusha résoudre, na nilijiréférer ku bureau hiérarchiquement positionné, donc conseil provincial ya jeunesse Bukavu. Nikamwita présidente wangu, akaniambia wani maliza ile dossier ambayo mzee mlikuwa nazo, nikavifanya na nikamfanyia rapport. Mais chose drôle, nikiona tena barua ya chef de service wa jeunesse inanisuspendre mie patient. Nilimuonyesha que hana ile qualité, akujiréférer hata kwa article moja yenye iko mu arrêté, parce que ni arrêté ndio na régir conseil national ya jeunesse na ministère ya jeunesse.
Alijiréférer kwa article gani kuonyesha kama yeye iko na qualité ya kunisuspendre? Alikosa vya kusema na njo kwenye balimuingizia mu erreur. Heureusement, avec la sagesse ya maire, ça alikiona ile crise inakuwa CD inakuwa exposée na kuna kia confusion aussi ya jeunesse, akabirecadrer kwa kujiréférer ku texte zetu, akufanya littérature, mais alijiréférer article par article na kumrecadrer chef de service na kusurseoir tout ce qu'il avait déjà pris comme décision, comme suspension juu yangu. Et donc kwa ile mimi nilikuwa napenda ni eleweshe jeunesse yetu, tusicéder ku manipulation zote zile zenye ziko zinakuwa. Mulituchagua, mulinichagua, placez moi la confiance. Wakati munaniona que mimi nakuwa mu maerreur, à part des petits conflits politiques benye buko bunaingia chini kwa chini, si ni banani, si ni banani. À part ça, si la jeunesse nakuta que Patient hastahili tena kutuongoza, ni ile ile jeunesse yenye ilinipatia mandat ndio inapashwa tia fin kwa ile ile mandat yangu. Je vais convoquer une assemblée générale extraordinaire et élective na kusema que non, non, jeunesse haifurahiwe tena na mie, et là je vais démissionner, je peux quitter. Hapana kubiaiser procédure selon hizi texte zetu azisema.
Jeunesse comprendre nini kwa sasa? Kwa sababu côté moja Njema Njema Mshita Crispin alikuwa notifié kubarua ya chef de service wa jeunesse. De l'autre côté, maire de la ville alikatala ile suspension na kuonesha kwamba ikusuivre procédure. Tunabakia mwambigi.
Merci. Ni kusaidia jeunesse. Ninawasihi munisikie, mujue kwamba ile kusema alikuwa notifié na chef de service wa jeunesse, c'est une entorse. Chef de service wa jeunesse hana qualité ya kunotifier un membre wa conseil, ni kujiingérer mu administration ya conseil ya jeunesse. Sie tuko na zetu texte zinaturégir, tuko na texte zetu zinaturégir. Donc jeunesse isicéder ku confusion. Niko président wa conseil urbain ya jeunesse, saa gisi balinipatia ile mandat, na wakati mandat yangu inaisha, bengine banaingia hapa bila influence yote ile. Tuko placé sous tutelle ya ministère ya jeunesse, mais hatuko sous contrôle ya ministère ya jeunesse. Mi siko agent wa ministère ya jeunesse, siko agent wa ministère ya jeunesse. Na kwa sai ni kusema kwamba jeunesse iretenir que haiko maire de la ville ndo alikatala, mais c'est la loi, sheria ndio ilikatala, ilionyesha maire de la ville alirecadrer gisi na kuinterpréter gisi sheria yenye naturégir inasema. Na mimi nadhani ilitosha confusion sana kwa chef wangu, kwa mkubwa wetu, les représentants wa ministère ya jeunesse na wale bengine bote ba tireur de ficelle biko nyuma, na kuonyesha que non, non, hivi ndio gisi hawa bana fonctionner. Hii mimi naona kuko nécessité ya kuconvoquer jeunesse, kuicapaciter juu ya mode ya fonctionnement na structuration ya nani ya conseil urbain yetu ya jeunesse.
Message yako, Patient, avant que le pire n'arrive.
Il y aura pas de pire, il y aura pas de pire, na tutakuwa prêt kwa kuaffronter ule wote mwatadéclarer le pire, parce que tunajua que tant que nous sommes encore ku mafondement zenye ziko juridique, hakutakuwa pire. Na mimi nashukuru sababu jeunesse ilielewa vitu wazi na itaendelea kutufaire confiance.
Tunashukuru.
Asante.